Afya ya akili ina maana yake ni ile hali timilifu ambapo mtu atakuwa na uwezo wa kutambua uwezo wake binafsi, atakuwa na uwezo wa kujishughulisha au kufanya shughuli itakayomuingizia kipato, lakini uwezo wa kuhusiana na wengine vizuri kwenye jamii yake. Kwa hiyo inahusisha hayo mambo ya tabia, fikra, mawazo na vitu vyote hivyo ndio tumesema kwamba vinakuwa katika hali ya utimilifu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya tunasema afya, lakini vile vile tuna tofauti kati ya afya na magonjwa ama maradhi ya akili. Na wakati mwingine kwa upande wa afya ya akili tunasema si kila kitu ni ugonjwa. Wakati mwingine mtu anapitia changamoto ya kawaida tu ambayo haijafikia bado kwenye hali ya ugonjwa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vina tofautiana. Afya tumeongelea ni hali timilifu, lakini pindi mtu anapopata changamoto mbalimbali za kimaisha, kwa mfano akapatwa na hali za msongo, mfadhaiko, akawa anapitia chochote ambacho kinampa labda wasiwasi ama hofu kubwa, au akawa kutokana na anayopitia kama ni hizo changamoto na kadhalika, akaanza kujihusisha labda na matumizi ya vilevi, akafikia kwenye matumizi yaliyopindukia. Kwa hatua za mwanzoni inaweza ikawa si hali ya ugonjwa hasa hasa, tunasema anakuwa tu anapitia changamoto, lakini sasa hali hizo zikizidi, kwa mfano, zinaweza zikafika kwenye hatua ya ugonjwa. Kwa hiyo tukiongelea sasa magonjwa ya akili, tunasema magonjwa ya akili ni yale ambayo yanaathiri zile nyanja ambazo nimeongelea mwanzoni. Kwa hiyo kutakuwa kuna shida kwenye tabia, kutakuwa kunaweza kukawa kuna shida kwenye namna mtu anavyowaza, anavyofikiri, shida ambazo zinaweza zikampelekea yeye kushindwa kufanya shughuli zake za kila siku, kufanya shughuli yoyote ambayo inamuingizia kipato au shughuli ambayo inampasa kufanya kwenye jamii. Mwanafunzi anashindwa kuhudhuria kwenye masomo yake, ni mama wa familia anashindwa kufanya majukumu yake kwenye familia, ni baba naye kadhalika anashindwa kufanya hayo majukumu yake kwenye familia. Kama ni mfanyakazi amejiajiri ama yuko kwenye ajira binafsi au ajira serikalini, unaona hivyo vitu vitaanza sasa kuathirika, atashindwa kwenda kazini huyo mtu. Sababu zinazoweza zikasababisha magonjwa au maradhi ya akili ni nyingi, huwa tunaziweka kwenye makundi makubwa matatu: sababu za kibiolojia, sababu za kisaikolojia, lakini sababu ambazo zinatokana na mazingira. Tunasema biological, psychological na social reasons. Kwa hiyo kwenye sababu za kibiolojia tunaona kwamba tunaelezwa kwamba kisayansi magonjwa au maradhi ya akili mengine huwa yanarithishwa kwenye koo na familia. Kwa hiyo mtu mmoja, wawili, watatu kwenye koo au familia ameshawahi kuugua aina fulani ya ugonjwa wa akili, hiyo hali ina maana inaweza ikampata mwingine yoyote kwenye hiyo koo au familia. Lakini kwenye sababu za kibiolojia vile vile matumizi ya vilevi, sawa, sayansi na yenyewe inatueleza kwamba matumizi ya vilevi yaliyokithiri au matumizi mabaya ya vilevi yanaweza yakapelekea mtu kupata maradhi ya akili. Tukija kwenye sababu za kisaikolojia, hali za msongo au stress, kama mtu alishawahi kupitia kwa mfano hali ambazo zilimsababishia akanyanyasika, hata kuanzia kwenye umri mdogo, hizo sababu kisaikolojia huenda zikamwathiri na baadaye kumpelekea yeye kupata maradhi tofauti tofauti ya akili. Tunapokuja kwenye sababu za kimazingira sasa tunaona na yenyewe matumizi ya vilevi na yenyewe yanarudi kwenye social reasons. Tunaona vile vile mazingira tu wakati mwingine kama hivyo ni ugumu wa maisha, hiyo hali duni, mtu anaweza akapata changamoto mbalimbali ambazo labda zisipo tibika mapema au asipoonana na wataalamu mapema ikampelekea mpaka kufika kwenye hali ya ugonjwa.
Kama ulivyosema hapo awali kwamba mtu anaweza akarithi magonjwa ya afya ya akili. Anarithi vipi?
Maradhi ya akili ambazo zinarithishwa kupitia vinasaba, kupitia genes, kwamba tayari kama mmoja, wawili, watatu kwenye familia ameshawahi kuugua, wanabeba hizo genes za ugonjwa, hivyo vinasaba vya ugonjwa. Ina maana kwenye familia ndio hivyo tunachangamana, unazaliwa na baba na mama, baba tayari ana vinasaba vya ugonjwa.
Kwenye kizazi chake, mtoto, wajukuu waliotokana na yule baba yoyote anaweza akaugua. Kama hivyo mbeleni akikutana na hivyo vichangamoto vingine, matumizi ya vilevi yakaanza, changamoto nyingine za kimaisha na nini, na tayari mtu alishai kuugua kwenye hiyo koo au familia, ina maana inamuweka na yeye katika hali ya uhatarishi wa kupata haya maradhi ya akili.
Na vipi kwa upande wa pombe?
Sasa tunasema vilevi kama hivi, pombe, sigara, ni madawa ya kulevya, karibu vilevi vyote tunavyovifahamu tunasema vina namna ambavyo vinaenda kuleta effects kwenye ubongo, na tunapoongelea masuala vinaenda kuleta athari kwenye ubongo, na tunapoongelea masuala ya afya ya akili, shida inaanzia kwenye ubongo, ambapo sasa ubongo kwa kuwa unafanya kazi kwenye karibu ku control kila kitu, ndio maana utaona shida kwenye kitabia, kuongoza kila kitu, utaona shida za kitabia, shida namna mtu anavyowaza, namna mtu anavyohisi, emotions zinajitokeza kwenye hali ya maradhi.
Athari. Kuongoza.
Kwa hiyo vilevi vyote vina hizo properties, psychoactive properties, vinaenda kuathiri ubongo kwa namna moja ama nyingine. Sasa matumizi haya yanapokuwa yamekithiri, yamezidi, ni matumizi mabaya hivi vilevi, ina maana yana uwezo wa kwenda kusababisha madhara kwenye ubongo ambayo yakapelekea sasa kwenye kufikia hali ya maradhi ya akili.
Jamii inawezaje kuishi na mtu ambaye amepatwa na tatizo hili ama ameathirika na tatizo la afya ya akili?
Maradhi ya akili na yenyewe ni maradhi au magonjwa kama magonjwa mengine yoyote. Maana nadhani mtazamo ambao sio sahihi sana ambao huenda bado upo kwenye jamii ni hiyo kwamba maradhi ya akili yanahusishwa na kwamba ni laana, amelogwa. Kwa hiyo watu wana hiyo hali ya unyanyapaa, hawataki kujihusisha na hawa watu. Hata ni ndugu mwanafamilia akiugua, unakuta watu hawamsaidii sana kama ambavyo mwingine angeugua hapa akaumwa sukari, akawa na shida nyingine labda ambayo inahitaji upasuaji. Kwa hiyo ukiacha kuelewa ni na hiyo kufahamu kwamba ni maradhi kama maradhi mengine.
Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba jamii kwa ujumla wake iendelee kupata uelewa zaidi kuhusiana na haya mambo ya afya pamoja na maradhi ya akili. Vile vile tuondokane na hali za unyanyapaa kwa wale ambao tunaona wanapitia changamoto hii au wanaugua maradhi ya akili. Na kikubwa, kama unamuona mtu wako wa karibu anapitia changamoto, tunawasihi sana wawalete waje kupata huduma. Huduma zinapatikana na hawa wagonjwa ama hawa ndugu zao wanaweza wakasaidika.